Mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji, ni kujuze update za entertainment ambazo zina trend huko mtandaoni. Mimi hapa ni Sami Baby, niko hapa kujuza story zote za mastaa na watu maarufu. Bwana, tunakumbuka siku chache nyuma tulishuhudia mchekeshaji Nanga OG akimvisha pete ya uchumba Irene Uwoya, kitendo ambacho kiliamsha hisia za mashabiki wengi kiasi kwamba mpaka mashabiki wakasema kuna nini na Irene Uwoya. Baadaye akaja akazungumza na kusema kwamba ilikuwa ni trending, lakini sasa mchekeshaji Nanga OG amekuja amefunguka kuhusu zoruba zito iliyotaka kuvunja ndoa yake kufuatia video yake iliyosambaa mtandaoni akiwa anamvisha pete mwigizaji Irene Uwoya. Na Nanga alikuwa akipiga story na moja ya media wakati anafanya interview na kusema kuwa video hiyo haikuwa na uhalisia wowote, bali ilikuwa ni maudhui ya sanaa, yani content walioitengeneza kwa ajili ya kuvutia umakini wa watu kuelekea tamasha la miaka 30 Bongo Flava lililofanyika jijini Dodoma. Sasa mchekeshaji huyo alisema mambo ambayo yalienda mlama baada ya waandishi wa habari bwana na kurasa za udaku kuiposti video hiyo kama tukio la kweli, na kumbe bwana, hatua hiyo ilisababisha kupigiwa simu na ujumbe mwingi kutoka kwa marafiki na wanafamilia wakitaka kujua kulikoni, Nanga ulituvuruga. Lakini Nanga pia ameendelea kumshukuru mke wake kwa kuonyesha ukomavu na uelewa mkubwa. Aidha, alisema kuwa ilibidi achukue hatua ya kuposti picha za mke wake kwenye mtandao wa Instagram na kumsifia hadharani ili kutuliza taharuki hiyo na kurudisha amani kwenye familia yake. Kumbe bwana, masuala mengine haya mnayafanya kama trending yanakuja na vuruga familia zenu. Pole sana ndugu yangu Nanga OG, lakini ni jambo zuri kama familia imeelewa na ndoa yako imesimama imara. Mimi hapa ni Sam Baby, maoni yako ni gani kuhusiana na issue ambayo alifanya Nanga na Irene Uwoya? Je, inastahili kwa mastaa kuendelea kufanya kiki kama hizi ambazo zinaweza zikavuruga familia zao? Drop comment yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, una like na kushare.